Hiyo wakazi wa manispaa ya Iringa mkoani Iringa wamejikuta wakikosa huduma muhimu leo baada ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani humo kuendesha zoezi la kushtukiza la kufungia maduka ya wafanyabiashara wasiokuwa na mashine za kielektroniki za kutolea risiti EFD. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Zoezi hilo ambalo limefanywa kwa kushtukiza katika viunga vya manispaa ya Iringa na kubaini wengi wa wafanya biashara wakiendesha biashara bila ya kuwa na mashine za EFD limekuwa na athari kubwa katika eneo la utoaji wa huduma, kwani wananchi wamelalamikia kukosa huduma muhimu.
Kwa sababu pale leo nimefungiwa duka na bado nadaiwa na watu na makampuni mengi ya mkopo. Sasa sijui nifanyeje kwa hela kupata siku moja. Sababu wenyewe tarehe 9 mwezi wa 6 waliniruhusu kuandika barua na muhuri wao huko hapa TRA.
Au serikali yenyewe ndio ingekuwa na hizi mashine, tunaenda pale TRA tunalipia, tunapewa mashine pale pale TRA. Lakini hii ya kutumia mawakala, mawakala hawa unakuta wengine hawafai.
Jumuiya ya wafanya biashara nayo ikawa na neno kuhusu namna ambavyo TRA imekuwa ikiendesha shughuli zake.
Ni kwamba hatupo kwa ajili ya kushindana na serikali. Tunaheshimu maamuzi ya serikali, na sisi kama wadau wa biashara, maana yake ndio wadau wa uchumi wa nchi hii, tunapenda tulipe kodi, lakini sio kwa kufuatafuata kwa kiwango hiki. Tunapenda kodi kwa mazingira safi ya ulipaji wa kodi, lakini twende tukalipe kodi tukiwa na furaha, tusiende tukiwa katika mazingira ya kusukumana hivi.
Lakini je, ni ipi kauli ya viongozi wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Iringa? Na hapa Lamson Tulianje ambaye ni kaimu meneja wa mamlaka hiyo anatoa ufafanuzi.
Rai yangu ni kwa wafanyabiashara waweze kununua mashine, wasiende kupingana na serikali. Wanunue mashine na waweze kutoa risiti za mashine ili mapato yao yawe wazi, yasiwe mapato ya uficho. Maana mpaka sasa hivi mauzo kama mauzo hayapatikani kwa sababu mtu anaweza anakadana watu kusema, lakini kama atakuwa na mashine na akaitumia, mapato yake yatakuwa ni ya wazi, kodi zake atakazolipa zitakuwa ni za sahihi ambazo zitakuwa hazitakuwa na.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.